Karibu kwenye sehemu ya 5 ya simulizi yetu ya Binti wa Kazi wa Kitanga. Kama unakumbuka vizuri, katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Mwantumu ameulizwa swali na baba mwenye nyumba Mzee Sekiza, unataka kazi au la? Alistaki kidogo. Kupata kufahamu alijibu nini, ungana na mimi Karen Steve kwenye simulizi yetu ya Binti wa Kazi wa Kitanga. Staki. Unasemaje we mtoto? Baba alizungumza huku akisogelea pale nilipokuwa nimesimama. Kama kufanya kazi za ndani inahusisha biashara hii, kwanza leo nimeacha kazi. Nilizungumza kwa msisitizo huku nikivuta hatua kuelekea mlangoni ambako baba alikuwa ameziba njia. Baba alipobaini lengo langu lilikuwa ni kutoka chumbani mle, akapata wazo la kutumia nguvu. Alitaka kunidaka mkono, lakini nilifanikiwa kuchomoka na kurukia pembeni. Alinisogelea tena na kunirukia kwa nguvu akiwa na lengo la kunidondosha chini, lakini mtoto kike nilimkwepa na kusababisha mtu mzima yule kudondoka chini kama mzigo wa dhambi, yani pu. Kitendo bila kuchelewa, baada ya mzee yule kudondoka chini, nilimfuata kwa kasi na kuvuta ule mwiko wangu, kisha nikateremsha usawa wa uso wake. Nilikuwa nimekusudia kufanya fundisho kwa mwanaume yule. Mungu si athumani, baba watu alifanikiwa kukwepa mwiko wangu kwa kujibingikisha pembeni. Kwa kuwa nilikuwa nimekusudia kufanya tukio lile, nikamfuata tena na kumrushia tena mwiko usawa wa kichwa kwa kutumia nguvu zangu zote, lakini sikufanikiwa. Alikwepa tena na safari hiyo alisimama. No Tumu, wacha, wacha tafadhali, baba alizungumza huku akirudi nyuma kwa taratibu. Mtoto wa kike nilikuwa kama vile mbogo alijeruhiwa, hata baba mwenyewe hakuweza kuamini. Nilipoona ameanza kuniogopa, nikaona nitumie mwanya ule ule kuweza kuchomoka kwenye mikono ya mwanaume yule. Nikavuta hatua ndefu na za haraka sana kumfuata, huku mkononi nikiwa nimekamatia vyema mwiko wangu. Baba alipoona kitoto cha Kitanga nimepagawa, naye akajiongeza na kuanza kutimua mbio kutoka chumbani mle. Waswahili wanasema ukipungiwa punga. Baada ya kuona baba anatimua mbio, na mimi nikamuunganishia kwa nyuma, huku nikiwa nimeshikilia mwiko wangu tayari kwa kumteremshia kipigo, tena kipigo kitakatifu mume wa mtu. Yaani nikawa kama vile nafukuza mwizi. Nakwambia baba mbele mimi nyuma, utafikiri tulikuwa tunacheza mchezo wa kidalipo. Acha, wacha mtoto wangu, baba alizungumza alipokuwa anakimbia. Subiri, wewe umesema nikupe kidogo. Na mimi nikamjibu huku nikimkimbiza kwa nyuma. Ndugu, huwezi kuamini kitu ambacho kilitokea wakati mimi na baba tulipokuwa tunakimbizana kutoka chumbani kuelekea sitting room. Kumbe mama alikuwa akitukodolea macho tena ya mshangao. Utafikiri alikuwa anaangalia mashindano ya riadha. Hivi mna wazimu au mmerogwa? Alihoji mama kwa mshangao. Watu wawili tulishtuliwa na sauti ya mama. Hakuna ambaye alitegemea kama mama angeweza kuwepo nyumbani mida kama ile. Sote tulifikiri mama alikuwa angali yuko kazini. Tukajikuta katika wakati mgumu sana, wote wawili tukiwa hatuelewi mama anatuchukuliaje tukio hilo. Kitu kibaya zaidi, mimi na baba tulikuwa tunakimbizana kutokea chumbani kwake, ukiunganisha na yale mavazi nilikuwa nimeyavaa, ndio usiseme. Mama hakuwa anapenda kuniona nimevaa nguo za aina ile, pamoja na kwamba watu wengi walikuwa wakinitetea na kunishawishi nivae mavazi yale. Baba alipobaini mama alikuwa anatuangalia tukifanya vituko vile, alianza kuhisi tumbo la kuhara, yani linamchoma choma. Alitamani ile siku ambayo Yesu aliahidi kurudi iwe imefika, ili tu asipate nafasi ya kujua na mke wake ambaye kwa siku za nyuma alikuwa ameshaanza kuhisi penzi lake lilikuwa na dalili la kudokolewa na house girl. Sio baba tu ambaye alikuwa amechanganyikiwa kutokana na tukio lile, bali hata mimi nilihisi miguu inagongana kadri nilivyokuwa nikikimbia. Kwa akili ya kuzaliwa ambayo baba alikuwa amejaliwa, ilifanya kazi kwa haraka na kukimbia hadi alipokuwa amesimama mke wake na kumshika kwa nyuma kama vile alikuwa akiomba msaada. Na mimi ikabidi nijiongeze na kuendelea kumkimbiza baba. Tena ikabidi nianze kupiga kelele zisizoeleweka. Nilielekea moja kwa moja hadi alipokuwa amesimama mama na kuvuta mwiko uliokuwepo mkononi na kutaka kumtandika mama kichwani. Kama vile picha la Kichina, mama alifanikiwa kukwepa mwiko ule na kusogea nyuma kidogo. Aliusoma mchezo ambao haukuwa anauelewa. Niliendelea kupiga kelele huku nikirusha mwiko ovyo, nikajifanya nataka kuwatandika wote wawili. Kitu gani jamani kinaendelea?
Mama alihoji huku yeye akitimua mbio kunikimbia.
Kimbia mke wangu, atakuua huyo mtoto.
Baba alizungumza huku akimshika mkono mama na kutimua naye mbio kuelekea sebleni. Na kwambia mtoto wake kama vile nilikuwa ninachochewa. Baada ya kubaini tulikuwa tumefanikiwa kumchanganya mama, niliunganisha watu wawili na kuwatimua mbio, utafikiri nimechanganyikiwa. Nikaingia jikoni ambako nilichukua ndoo ya maji na kujimwagia mwilini huku nikijifanya nilikuwa nimepandwa na mashetani. Nilipiga kelele na kujitupa chini huku nikigalagala. Wote wawili baba na mama walikuwa wamejawa na uoga na wasiwasi. Hata baba mwenyewe hakuelewa kama ile ilikuwa ni kweli ama picha la Kihindi. Amepatwa na nini mtoto wa watu, Mungu wangu? Mama aliongea kwa kihofia kunikaribia.
Hata sielewi, mimi nimeshangaa tu anapiga kelele na kunifuata chumbani akiwa ameshika mwiko anaanza kunitandika nao.
Alizungumza baba huku akishika pua yake. Mungu wangu, ndo amekuumiza hivyo? Alihoji mama kwa wasiwasi, tena baada ya kuona pua ya mume wake imevimba kama andazi.
Au malaria imepanda kichwani.
Nenda sasa kamsaidie.
Nenda wewe.
Mwanaume mzima unaogopa, nenda kamsaidie mtoto bwana.
Niende ili anipige tena? Nenda wewe, si mwanamke mwenzako.
Nikiwa pale chini nimelowana na maji, mtoto wa kike nikazidi kugaragara huku nikiwasikiliza walivyokuwa wanabishana namna kunisogelea. Au amepanda na mashetani?
Kwani ana mashetani? Sasa mimi nitajuaje? Kwani si ndo umemleta humu ndani?
Baba alizungumza na kujifanya kumlaumu mama kwa kitendo cha kunileta mimi mule ndani. Nilipoona mambo yamekuwa sawa nikatulia taratibu huku nikiwa nimelala chali, mguu mmoja mashariki mwingine magharibi, yaani mkono kushoto mwingine kulia. Ametulia sasa, anaenda kamsaidie. Mama alizungumza kwa tahadhari kubwa. Baba alinyata na kunisogelea pale nilipokuwa nimelala. Maskini ya Mungu, kumbe kile kitendo cha kujimwagia maji na lile pozi langu nililokuwa nimelala, nilikuwa nimemweka baba katika wakati mgumu. Mwili wangu ulikuwa unaonekana waziwazi kutokana na kulowana na maji. Madafu yangu ya kifuani yalikuwa yametuna kisawasawa na ncha kali kwa mbele yalikuwa yanaonekana waziwazi kutokana na ile blouse laini ambayo nilikuwa nimevaa na ilikuwa imelowana maji. Kale kasketi kafupi nako kalizidi kuniacha wazi kutokana na kushonwa na maji ambayo nilikuwa nimeyamwagia. Yaani ile nguo ilinyonya maji vizuri kabisa, yaani kila kitu kilikuwa kinaonekana. Baba aliinama kwa kijifanya kuogopa, lakini macho yake yalikuwa yamekodoa kifuani mwangu. Akapeleka mkono wake kwenye mashavu yangu na kujaribu kunitikisa huku akiwa ananiita.
Mwantumu mama.
Baba aliita huku akihamishia mkono wake wa kushoto kuweka kiunoni mwangu. Nafikiri lengo lake lilikuwa ni kunisaidia, ingawa sina uhakika sana. Mama naye alisogea na kuchutama pembeni ya mume wake huku akinitazama, macho yalikuwa yamejaa hofu na mashaka. Vipi mume wangu, tumpeleke hospitali?
Hebu ngoja kwanza,
alizungumza baba kwa kijaribu kunitikisa kwa mikono yake ambayo mmoja ulikuwa kwenye shavu langu, mwingine kwenye kiuno changu kilichokuwa kimechongoka na kugawanyisha mwili wangu kwa mpangilio mzuri. Niliposikia masuala ya kupelekana hospitali, ikabidi nijikohoze na kujigeuza, nikalala upande wa kulia. We Mwantumu, mama aliniita. Nilitoa sauti ya kuitikia kama vile nilikuwa kwenye usingizi mzito sana, kisha nikajikohoza. Asante Mungu, alizungumza mama.
Embu lete nguo tumfunike.
Baba alizungumza huku akijishaua eti hakuwa anapenda kuniona nikiwa nimelala kiasarasara kiasi kile. Maneno ya baba alizidi kuongeza imani kwa mtu mwenye mume wake. Hivyo aliamka na kuelekea chumbani kwa ajili ya kuchukua nguo ya kunifunika.
We mama, mama wa mwiko, embu amka.
Baba alizungumza kwa sauti ya chini huku akinipapasa. Mama alipoondoka, nikafumbua macho na kumtazama baba kwa hasira. Bado unanishika eh? Au nichukue mwiko wangu? Nilizungumza kwa msisitizo baada ya kumuona ananipapasa kwenye mapaja yangu pamoja na kifua.
Pumbavu, embu lala.
Baba aliniamuru baada ya kuniona naendelea na msimamo wangu. Ukinipapasa tena naanzisha upya. Nikazungumza kwa msisitizo huku nikiendelea kufumba macho. Mama alirudi mbio huku akiwa ameshika upande wa kitenge kwenye mikono yake. Aliponikaribia tu nikafumbua macho kama vile nilikuwa nimeamka kutoka usingizini. Vipi, unaendeleaje?
Ndo amefumbua macho.
Baba alijaribu kumjibu kwa kipokea kile kitenge na kunifunika kuanzia kifuani hadi kwenye miguu. Vipi Mwantumu, unaendeleaje mama?
Bi Fatuma alinioji kwa sauti ya upendo. Si jambo, nikajibu kwa sauti ndogo, tafikiri nilikuwa mgonjwa mahututi. Haya, inuka twende hospitali.
Ngoja kwanza mke wangu, mbona hata sio mgonjwa wa hivyo huyo?
Alizungumza baba kwa sababu alikuwa akifahamu kilichokuwa kinaendelea. Unasema sio mgonjwa huyu wakati amekupiga pua? Hebu angalia pua yako. Mama aliongea kwa msisitizo. Hapana mama, nipo sawa, nilizungumza baada ya kuona mama alikokuwa anaelekea kulikuwa siko.
Si nimekwambia mimi?
Baba aliunga mkono. Umeniambia nini? Mtoto wako atatufia hapo utasemaje? Mama alizungumza kwa masikitiko kidogo baada ya kubaini baba hakuwa anaunga mkono swala la mimi kupelekwa hospitali. Hapana mama, siumwi. Hali iliwahi kunitokea nikiwa kijijini. Imewahi kukutokea? Ndiyo, lakini ni zamani sana.
Sababu ilikuwa ni nini?
Waliniambia sijui mashetani. Niliendelea kudanganya wakati tangu nazaliwa sikuwahi kupandwa na huyo shetani. Sijui hata pepo, yani hata ibilisi sijui anafananaje.
Haya tena makubwa. Usijali. Embu amka ukapumzike ndani.
Baba alizungumza kwa akitaka kuniinua kutoka pale chini. Mtoto wa kike nikajiinua na kusimama nikijifanya na yumba yumba nikiwa naendelea kujipepesha.
Embu mshike mpeleke chumbani kwake. Si umeona anapepesuka.
Baba alizungumza baada ya kuniona nikikosa nguvu za kutembea mwenyewe. Mama alinikamata vyema na kunikokota kuelekea chumbani kwangu huku nikijifanya sikuwa na nguvu za kutosha. Tulipofika chumbani, mama aliniweka kitandani kisha akasimama pembeni na kunitazama kwa makini. Mwantumu. Abe mama.
Vipi, unaendeleaje?
Kwa sasa si jambo.
Au nikurudishe kijijini?
Hapana mama, naomba usinirudishe kijijini. Nikazungumza kwa kuhamaki baada ya kusikia wazo la kurudishwa kijijini. Eti hata wewe, raha zote hizi nilizozipata huku mjini, alafu mtu anakuambia kurejesha kijijini, kweli inahusu? Kwa kweli kijijini harudi mtu, labda wanibebe nikiwa nimelala.
Hakikisha unabadilisha nguo, alafu ndo upumzike.
Alizungumza mama alipokuwa anaondoka. Nani alijiinua nilipokuwa nimelala, nikaketia popo. Ndani ya kichwa changu nikavuta taswira ya matukio yote yaliyotokea tangu baba aliporejea kutoka kazini hadi wakati ule. Nikaachia tabasamu la ushindi na kujitupa tena kitandani. Nikiwa pale kitandani, mawazo juu ya kipenzi changu yakaanza kunijia. Sikuona sababu ya kuyakatisha, bali niliapa nafasi ya utawale ubongo kwa muda ule. Ndiyo, nilijikuta nikipenda sana mpenzi wangu Andrews. Nafikiri ni kwa sababu ya vituko nilivyokuwa nikiletewa na wanaume wa mule ndani. Nilikumbuka ile maneno ya Fadhili ya kunikataza kwenda kule mgawani kwa dada Bupe. Sikuweza kufahamu ni kwa namna gani ningeweza kukutana na mpenzi wangu Andrews pasipo kufika mgawani kwa dada Bupe. Vile vile maneno ya kaka Imran kuniruhusu niwe huru kwenda kwa dada Bupe yalinipa matumaini ya kuweza kuonana na kipenzi cha roho yangu. Nilitamani nitoke na kwenda kwa dada Bupe hata wakati huo, lakini vigezo havikukidhi. Nikakumbatia mikono yangu kifuani huku nikivuta taswira ya kukumbatiwa na mpenzi wangu Andrews. Baada ya siku chache kupita, maisha kufungiwa kwenye geti kubwa yalielekea kunishinda. Jambo kubwa ambalo lilikuwa ni kama mzigo mzito kwangu ni kushindwa kuonana na mpenzi wangu Andrews. Nilitamani sana japo kuonana na dada Bupe ili anipe habari za kijana yule aliyekuwa amenichanganya akili yangu, lakini niliheshimu sana maneno ya Fadhili aliyosema kwamba hataki kuniona nikipeleka pua yangu kule kwa dada Bupe. Nikiwa mezani nikiandaa kifungua kinywa kwa ajili ya siku mpya, Fadhili alifika na kuketi mezani.
Dogo, naona siku hizi upo on time kabisa.
Naipenda kazi yangu baba.
Inapendeza sana. Si unaona hata mother apigi kelele tena.
Wewe si unipendi bwana. Nimeona labda niimarishe kazi yangu, pengine unaweza ukarudisha moyo wako nyuma. Nilizungumza kwa kumtania huku nikiachia tabasamu la upendo.
Unafikiri sikupendi Tunu? Mimi nakupenda sana tena sana tu.
Fadhili alizungumza kwa kimimina chai kwenye kikombe. Yaani wewe. Nikazungumza huku nikitabasamu nikiwa siamini masikio yangu.
Unafikiri Tumu, mimi nakupenda sana tena nilikuwa natamani hata uwe mama watoto wangu.
Fadhili alizungumza huku akipeleka mdomoni kipande cha mkate. Maneno yale ya Fadhili yalifanya mwili wangu usisimke, utafikiri sijui nilikuwa nimemwagiwa kitu gani. Nikamtazama machoni kwa makini zaidi kuona kama kile alichokuwa anakizungumza Akikuwa na masiara. Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo lipo Tumu,
alizungumza kwa kitafuna kipande cha mkate. Niambie sasa, tatizo ni nini?
Tatizo mimi sikuelewi Mwantumu.
Kivipi?
Kwa nini Imran akinikuta na wewe ana aini ananimind?
Kwa kweli hata mimi sielewi.
Basi mimi nafikiri jamaa ameshakula zigo,
alizungumza Fadhili kwa kiachia tabasamu na macho yake akitazama kwa kuiba. Yaani ananiangalia huku ananiibia. Hakuna bwana Fadhili, mimi humu ndani sitakuja kutembea na mwanaume yote yule na nimeapa hivyo.
Hata mimi
sijui, labda wewe, lakini sijui kama itawezekana pia. Nilijikuta nikizungumza kwa kigumizi. Nilishindwa kumpa jibu la kuwezekana kwa sababu tayari nilikwishaamua kuwa na Andrews peke yake.
Kwa nini siwezekane? Au ndio unipendi siku hizi?
Fadhili alizungumza kwa sauti ndogo lakini iliyokuwa ikikoroma kama redio mbovu. Mbona mimi nimeshawahi kukuambia kama nakupenda, wewe tu ndio umenikataa.
Kwa hiyo vipi? Bado unanipenda au?
Mimi sijui, wewe mwenyewe mkali huko.
Sio hivyo Mwantumu, unajua mambo mengine yanakera sana.
Mambo gani?
Ngoja niende. Leo nitarudi mapema nije tuyajenge.
Fadhili alizungumza huku akivuta hatua kuondoka. Fadhili?
Eh?
Kuna kitu nataka nikuombe.
Na kusikiliza, endelea, au nataka tuende wote kazini?
Sio utanikubalia lakini.
Ndio, ongea basi.
Unajua kukaa ndani peke yangu kunachosha sana.
Umeshaanza hivyo? Akajiandae basi tuende wote dukani kwangu.
Sio hivyo Fadhili bana.
Kumbe unatakaje? Au nisiende kazini tubaki wote wawili hapa ndani?
Sina maana hiyo bwana Fadhili.
Ongea basi.
Naomba nikimaliza kazi za hapa niende nikajichangamshe kule kwa dada Bupe.
Da. Tumu mdogo wangu, hivyo unamjua Bupe vizuri?
Nitakuwa makini Fadhili, hakika hata thubutu kunifanyia kitu kibaya. Nikaendelea kwa upole, sauti ya kumbembeleza.
Unaniachaje?
Abe?
Unaniachaje ili nikuruhusu?
Nitakupa chochote kila unachotaka.
Je, nikitaka nini?
Nini ndo nini?
Sawa, nenda lakini uwe makini kweli kweli.
Fadhili alizungumza kwa msisitizo. Kweli ka Fadhili? Nikazungumza kwa furaha huku nikiwa siamini kwa kile ambacho nilikuwa nimeongea na Fadhili.
Na wewe hadi uwe na shida ndo unaniita kaka. Mbona siku zote unaniita jina langu?
Basi kwanza leo nitakuwa nakuita kaka.
Lakini sikia nikwambie kitu. Nenda, lakini nakuomba utambue kuwa mimi nina wivu kuliko unavyonifahamu.
Jamani nyie, Fadhili alizungumza maneno ambayo yaliniweka njia panda. Siku zote nilikuwa nafahamu Fadhili hanipendi na alikuwa amenichukia. Sasa cha kuniambia eti ana wivu ni kipi? Au alikuwa anamaanisha nini? Sasa kama alikuwa anamaanisha kunionea mimi wivu, ingekuwaje? Maana tayari nilikuwa nimekwisha ukabidhi moyo wangu kwa Andrews. Fadhili wewe. Ikabidi nijichekeshe tu maana sikuwa na namna.
Haya, msalimie Bupe.
Fadhili alizungumza kwa kianza kuondoka na kuniacha nimesimama. Nimwambieje?
Mwambie simpendi.
Fadhili akazungumza na kuondoka kuniacha pale mezani nikipaweka sawa kwa ajili ya watu wengine kupata kifungua kinywa. Mazungumzo baina yangu na Fadhili ilikuwa yamenifurahisha sana siku hiyo. Sikuweza kuamini kama siku hiyo ningeweza kukutana na kwa mara nyingine na mpenzi wangu Andrews. Nampenda jamani mwanaume yule. Niacheni tu nideke. Nikiwa naendelea na maandalizi yale pale mezani, alifika kaka Imran na kuketi kwenye kile kiti ambacho alikuwa amekikalia Fadhili.
Jamani mtoto mzuri. Upo?
Shikamoo kaka Imran.
Maaba.
Maaba ndo nini sasa?
Wewe si umeniamkia na mimi nimeitikia maaba.
Kwa sio maraba bali ni maaba.
Kwani Wasambaa kule kwenu wanaitikiaje?
Aya bana.
Njoo basi uninawishe.
Kaka Imran alizungumza kwa kinikodolea macho. Nilisogea na kuinua jagi la maji na kuanza kumnawisha mikono kaka Imran.
Nisugue basi, mbona unaniachia mwenyewe?
Jamani, nilizungumza na kuingiza mikono yangu kwenye bakuli na kuanza kusugua mikono kaka Imran taratibu, huku nikimtumia jicho la wizi usoni. Na kwambia mtoto wa kiume alikuwa kama vile ananawishwa kwa maji ya tindikali kwa jinsi alivyokuwa anasisimka mwili.
Jamani Tom, una mikono mitamu kiasi hiki.
Kaka Imran muongo, kwani umeila?
Unafikiri utamu hadi uonje kwa mdomo?
Sasa unajuaje bila kuonja?
Hata macho yanatosha kuonja na kukufanya uhisi utamu au uchachu.
Kaka Imran wewe. Nikajizungumzia huku nikimaliza kumnawisha mikono mwanaume yule aliyekuwa amejaa vituko na matendo magumu. Nilipokuwa namaliza kumnawisha mikono, tulishtuliwa na sauti ya mtu mwingine akisema,
"Jamani, hayo nayo yameanza lini?"
Ilikuwa ni sauti ya mama ambaye alikuwa akitokea chumbani kwake akielekea kwenye dining room kwa ajili ya kujipatia chochote kabla ya kwenda kazini.
"Karibu mama,"
alizungumza Imran kwa kujishebedua baada ya kubaini mama alikuwa ameshuhudia kitendo kile.
"Huo uponyenyi wa kuoshwa mikono umeanza lini?" "Ah mama bwana, mbona kawaida tu."
"Kawaida kumtesa mtoto watu aoshe hadi mikono? Mbona mama kikoloni jamani?"
"Sio utumwa mama, haya yanaitwa mahabat."
"Mahabat ya Kitanga ndo haya, si ndio?
Yaani nakwambia hata maji ya kuoga yanatoa iriki mama."
Eti Tomu, ni ya kweli hayo? Mama alioji kwa kinitazama na kuachia tabasamu. "Sijui." Nikazungumza huku nimeziba uso wangu kwa viganja vya mikono yangu kwa aibu.
"Mama, mi naoa huyu mtoto."
Mwatumu hawezi kukubali kuolewa na mwanaume ana gubu, utafikiri kitu gani?
"Amna mama, mi sina gubu, hata Tumu mwenyewe anaelewa. Mweleze."
"Eti Tumu, utakubali kuolewa na Imran?" Mama alioji kwa kiamini mazungumzo yale yalikuwa ni ya masiara, maskini ya Mungu. Hata hivyo, kabla ya kutoa jibu la swali lile, tulisikia mtu mwingine akijibu swali alilokuwa ameuliza mama.
"Wala kuna atakayeolewa hapo."
Ilikuwa ni sauti ya baba mzee Sekiza. Alizungumza akiwa ametokea chumbani kuelekea pale mezani kwa ajili ya kifungua kinywa.
Disco limeingia Masai.
Kaka Imran akazungumza kwa sauti ya chini.
"Ehe, hebu niambieni, ni nani atakayekubali kumuoa Tumu?"
"Mwanao unaona amekufa ameoza kwa binti wa Kitanga."
"Nani huyo?"
"Si huyo Imran."
"Pumbavu. Hebu acheni upuuzi wenu."
Sasa mwenzetu kwani vipi?
"Mama, acha bwana."
Kaka Imran akazungumza kwa sauti chini baada ya kubaini mazungumzo yale hayakuwa amemnogea baba. Makubwa basi. Mama alizungumza kwa mshangao huku akiwa haelewi kilichokuwa kinaendelea kichwani mwa baba.
"Mmejiachia wenyewe hapo mnazungumza masuala ya kuolewa si nini? Amuone kama mtoto ni mdogo, hata aibu amuoni."
Mama alitaka kuzungumza kitu lakini kaka Imran alimkanyaga mguuni kumzuia asizungumze neno lolote. "Haya bwana, yaishe," alizungumza mama huku akiosha mikono yake na mdomo akimaliza kutafuna.
"Sitaki kusikia tena ujinga ujinga wenu."
Mama alimtazama na kaka Imran wakapeana ishara na kuondoka. Wote kwa pamoja walianza kuondoka kituo cha mimi na baba. "Haya, kwa herini," mama alizungumza wakati anatoka na kaka Imran.
"Na muende moja kwa moja wala msirudi tena,"
alizungumza baba kwa msisitizo kuashiria alikuwa amekasirishwa na yale mazungumzo ya mama na kaka Imran. Baba alinitazama na kuangua kicheko kwa sauti ambayo sikuweza kuelewa nini kilikuwa kimetokea.
"Nimewakomesha,"
Baba alizungumza kwa kipeleka kikombe kinywani na kupiga funda la chai. Mara zote nilikuwa nakwepa sana kukaa na baba tukiwa wawili tu. Hii ni kutokana na vitendo vyake alivyokuwa akiniletea mara tu anapopata fursa kama hiyo. Wakati mama na kaka Imran walipokuwa wanaondoka na mimi nikawa navuta miguu taratibu kumwacha baba peke yake mezani.
"Wewe unaenda wapi?"
Niliposikia vile nikajikuta nguvu zikiniishia na kugeuka kumtazama baba kwa macho makavu ambayo alikuwa amekosa nuru ya amani.
"Vipi? Ndio unaenda kuleta mwiko?"
"Nilikuwa naenda kuwafungulia geti akina mama."
"Wachana na mageti, watafungua wenyewe."
"Lakini baba."
"Lakini nini? Au unataka kuleta habari zako za kufukuzana na miko?"
Baba alizungumza kwa kiendelea kukata kipande cha mkate na kukituma mdomoni. Nilivuta pumzi na kuziacha kwa nguvu. Sikuelewa mzee yule nimfanye nini ili asiendelee na mpango wake wa kunitaka kimapenzi. Mbona mimi nilikuwa kama mtoto wake tu ndani mle, wazee wengine wa mjini sijui wapoje.
"Unaogopa nini? Njoo ukae. Leo hakuna cha mwiko wala mashetani, lazima kieleweke,"
Baba alizungumza kwa msisitizo baada ya kuniona sikuwa na mpango wa kumpa ushirikiano. "Lakini baba, unachelewa kazini."
"Nimekwambia hakuna cha kazini leo, lazima utamu tupeane."
Mtoto wa kike nikahisi siku hiyo nilikuwa nimepatikana. Nilipomtazama usoni mzee yule, nikabaini alichokuwa anazungumza kilikuwa na masiara. Sikuwa na namna nyingine maana mbinu zote nilikuwa nimemaliza. Ikabidi mtoto wa kike nijilainishe mwenyewe kwa baba. Baba,
Nakusikiliza.
Mbona ule mshahara wangu hujanipa? Nikahoji huku nikielekeza sauti mtoto wa kike na macho nimerembua kimahaba, utafikiri nilikuwa na mpenzi wangu Andrews, kumbe nilikuwa na mzee Sekiza.
Ningekupaje wakati kila nikitaka kukupatia unanisumbua. Tena hadi unanipiga na mwiko. Yaani, se.
Basi nipe leo. Nikazungumza kwa kudeka huku nikiegemea kichwa changu kwenye bega la baba. Nakwambia baba alisikia kama vile alikuwa peponi. Hakutegemea kama kitoto kisirani kama mimi ningeweza kujibebisha kwake kiasi kile. Nikapeleka mkono wangu wa kushoto kifuani kwake na kuanza kumpapasa taratibu.
Tumu.
Baba aliita kwa sauti ya kukatakata hivi kama vile ana kigugumizi. Abe, niliitika kwa ile sauti yangu ya kudeka.
Nimekwambia nitakulipa kiasi gani vile kwa mwezi?
Si ulisema unaniongezea 100,000 kila mwezi? Jamani baba, umesahau. Nilizungumza kwa kudeka huku nikijiweka vizuri kwenye kifua cha baba. Maskini ya Mungu, mzee wa watu alizidi kuchanganyikiwa kwa mtoto wa Kitanga.
Hapana Tumu, umekosea.
Kumbe uliniambia shilingi ngapi? Nikamhoji huku nikimtazama usoni na kupeleka mikono yangu kwenye kidevu chake na kuchezea ndevu za baba yule.
Nilikwambia nitakuongezea 300,000 kila mwezi.
Baba alizungumza kwa kunibembeleza huku akiutoa mkono wake kwenye mabega na kuweka juu ya paja langu la mguu wa kushoto. Jamani, huo si mshahara wa msomi kabisa. Eti mwezini ndo nilikuwa nimeahidiwa kupewa kwa kufanya kazi za ndani tu. Kuna wanaume wakiamua mambo yao hata nyumba anaweza kuuza kwa ajili ya mchepuko. Kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, taarifa ile ilinishtua sana. Sikuweza kuamini baba alikuwa anazungumza vile kunilainisha tu au ni kweli alikuwa amekusudia. Majibu mwenzenu sikuwa nayo, lakini kalaki tatu kalinivutia sana. Kwa 300,000 yote ni ya kwangu kwa kila mwezi.
Na ukijumlisha na ile utakayopewa na mama yako itakuwa ngapi?
Aliendelea kuzungumza kwa kujidai mwanaume mtu mzima baada ya kubaini alikuwa amenimaliza makali yote. Nitakuwa na miela mingi kumbe.
Hizo tu mbona za mtoto. Kama ukinifurahisha zaidi nitakujengea hata nyumba.
We baba, kumbe na mimi nitakuwa mama mwenye nyumba.
Na mimi nitakuwa baba mwenye nyumba.
Baba akazungumza kwa kinikumbatia na kunivutia zaidi upande wake. Ah, baba taratibu basi. Nikalalamika mtoto wa kike nikamwambia, najua unanishangaa lakini utanisoma tu. Sasa hapo shughuli ilikuwa inaelekea kuanza. Nakwambia hakuna marefu yasiyo na ncha. Waswahili wanakuambia mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na maneno ya wenga wanasema ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu. Baba baby,
Unasemaje mtoto baby?
naomba nichumu hapa.
Wapi mtoto mzuri?
Hapa shingoni bwana. Nikaeleza kwa sauti ya kulainika hivi, sauti iliyokuwa imejaa madeko. Mzee wa watu akajipinda na kuniachia busu moja matata. Nilikuwa namsikia akipumua kama nguruwe mwenye njaa aliyemwagiwa maganda ya miogo. Nikashuhudia baba akijipinda na kuelekea midomo yake kwenye madafu yangu kifuani. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda mbio kama farasi wa mazoezi. Baba subiri kwanza.
Vipi mpenzi, unasemaje?
Nikwambie kitu.
Niambie mtoto mzuri.
Nenda kazini. Nikazungumza kwa sauti kavu. Jamani nyie, kumbe kauli yangu iliniponza. Mzee Sekiza kutoa jibu lolote bali alinichota utafikiri mchanga kwenye koleo lile ambalo wengine wanaita sijui sepetu, sijui chepe. Ah, nafikiri umenielewa. Kitoto cha kike nikabebwa juu juu utafikiri kipande cha mkate. Moja kwa moja baba alikwenda na mimi hadi chumbani kwake na kunitupa kitandani kama mzigo. Hatimaye ametimia. Nikajisemea nikiwa pale kitandani kwa baba. Nilimshuhudia baba akisaula viwalo vyake na kuanza na shati. Nikainuka kutoka pale kitandani na kwenda kumdaka, kisha nikamvutia kitandani na kuanza kufungua vifungo vya shati.
Tumu, leo umenifurahisha sana. Yaani kama vile sio ulinifurumusha na mwiko.
Ngoja leo nikupe mambo ya Kitanga.
Lazima nikujengee nyumba. Nitakununulia gari Tumu.
Maskini mwanaume wa watu alishakwisha oza na akabaki garasa tu. Niliendelea kufungua vifungo vya shati la baba huku mikono yangu ikitetemeka kwa wasiwasi na uoga.
Hata kama ningeamua kutumia nguvu ili kusitisha zoezi lile, nisingeweza. Pepo la uzinzi lilikuwa limeshamtawala baba, hivyo shughuli ilikuwepo. Mungu wangu, niliamaki kwa sauti na kuacha kufungua vifungo vya baba. Nikabaki nimeweka mkono wangu wa kulia mdomoni na macho yamenitoka kama mjusi. Tena ilikuwa ni macho yamenitoka kwa hofu.
Kitu gani mrembo?
Baba, niko mkoani.
Ah, Tumu, utaniua sasa.
Nisamee baba, nimesahau.
Upo mkoani tangu lini kwani?
Ndo nimeanza leo.
Na unamaliza lini?
Mi huwa nachukua siku 4 au 5, tuseme 6 kabisa ndo nakuwa poa.
Kuona ni hadi lini?
Usijali, nikimaliza tu nitakukumbusha mwenyewe.
Sasa kwani usingeniambia mapema?
Nilisahau mwenzako, na umezidi utundu.
We mtoto utanifanya nisiwe naenda kazini.
Ah baba, ukitaka tuelewane naomba uende kazini.
Basi nitaenda kesho mpenzi wangu.
Hapana, naomba uende leo, tena amka sasa hivi.
Aya bana, kwa ajili yako nitaenda.
Aliniambia kwa kijinua kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Nilimtazama mzee yule na kutikisa kichwa, nikasikitika tu huku nikiacha tabasamu la ushindi. Alipomaliza kujiandaa alinigeukia na kuniachia tabasamu la bashasha ambalo limechanganyikana na huba ya mapenzi.
Mwa.
Baba watu aliachia busu motomoto kwenye shavu langu kama nilivyomuomba. Asante. Baba alipohakikisha yupo sawa, alinikonyeza na kunipiga busu la mbali kisha akageuka kuondoka kuelekea kazini, huku akiniacha nimesimama mule chumbani. Nilikuwa natazama jinsi alivyokuwa anapotea. Pumbavu. Nikazungumza kwa sauti ya chini mara baada ya kubaini mwanaume yule alikuwa ameondoka na kuniacha salama. Zee zima halina taya, linaona raha kupumulia watoto wenzake. Eti 300,000. Kama ni mali kwa nini asibaki nazo mwenyewe? Yaani niuze utu wangu kwa ajili ya 300,000 kweli jamani? Akwende zake huko. Nikasema kama amenikosa leo hanipati tena, na ningefanya mchezo siku hiyo ningetumbuliwa kiulaini kabisa. Shughuli na mikakati kabambe ilikuwa nimeifanya kukwepa mtihani wa baba ilikuwa ni pevu na hatari sana. Sishauri msichana yoyote yule kujaribu kutumia mbinu kama hii kukwepa mtihani wa mwanaume kama baba, maana ni hatari. Kuna wanaume wengine hawadanganyiki jamani. Yale mapepo yakishawapanda sijui wanakuwaje. Yaani hakuna cha mwazini wala cha mnadi swala. Utashtukia tu, yani umeshanodolewa. Nashukuru Mungu mzee Kiza hakuwa namna hiyo, vinginevyo mbuzi angekukafia kwa muuza supu. Pamoja na uchovu nilokuwa nao, lakini bado nilikuwa na mpango kwenda kwa dada Bupe kupata taarifa za mpenzi wangu Andrews. Najua kuna watu wakisikia namtaja Andrews huwa wanachukia sana, lakini hakuna namna, maana ndo nilikuwa chaguo langu, mtoto wa Kitanga. Nilipohakikisha nimemaliza kufanya kazi za ndani, nilichoropoka na kwenda kumtembelea Dabupe kule mgawani. Usikasirike basi, mi kwenda mgawani kwa dada Bupe, huko ndiko kulikokuwa kunapatikana mpenzi wa roho yangu Andrews. Nilifika na kumkuta Dabupe akiendelea na shughuli zake za kila siku katika kuhakikisha uchumi wake unakuwa sawa. Odi, hodi hodi. Aya, na wewe umetoka wapi? Nimetokea kuzimu.
Huyo bwanako Fadhili akikukuta hapa, si apata tosha shoga.
Mbona ameniruhusu mwenyewe nije?
Mwanaume wako ana wivu yule?
Mbona hata sio mwanaume wangu?
Kama sio mwanaume wako mbona anakuonea wivu sasa?
Amna, Fadhili ananipenda tu kama mdogo wake.
Basi ya karibu mjengoni.
Dada Bupe alinikaribisha huku akikaanga rosti la nyanya. Vipi Andrews anasemaje? Pasipo kupoteza muda nikazungumza kile kilichokuwa kimenipeleka pale kwa dada Bupe.
Na unataka kunivuruga tena. Andrews wa nini wakati ulimkataa?
Lakini yeye usialishe dada Bupe.
Kwanza bora umekuja. Nina salamu zako hapa.
Salamu gani tena?
Wewe unadhani zinatoka wapi?
Ah, sasa mimi nitajuaje jamani Dabupe na wewe? Nikazungumza huku nikiamini kwa asilimia zote salamu hizo zilikuwa zinatoka kwa Andrews, kwa sababu hakuwepo mtu mwingine yoyote ambaye nilikuwa nimemzoea kiasi cha kuniletea zawadi.
Nenda pale juu ya kabati kachukue.
Dabupe aliniambia, akanionyesha kidole juu ya kabati lilokuwepo jikoni. Niambie kwanza, umetoka kwa nani huo mzigo? Nikioja huku nikijichebedua, ila hali nilikuwa nafahamu mzigo ule ulikuwa umeletwa na Andrews.
Uwe nenda ukachukue, mtoaji utamfahamu huko huko.
Niliinuka na shauku kubwa na kuelekea kwenye kabati. Nilipeleka mkono na kuchukua box kidogo kilikuwa kina ukubwa wa mkate, ule mkate mkubwa wa boflo. Ndio ile boxi?
Ndio ile lo babu, chukua.
Nilivuta hatua kutoka pale nikatazama kwa makini. Katika kichwa changu nilikuwa na taswira ya Andrews. Nilitokea kumpenda sana mwanaume huyo. Sifahamu ni kwa nini, lakini ndani ya siku chache zile za mtoto wa Kitanga nilikuwa nimekwisha habari yangu. Hata sielewi alikuwa amenifanyia nini kijana yule. Jamani Andrews nyie, uacha tu. Nikafungua boksi lile na kutabasamu kwa tabasamu kubwa. Tabasamu langu liliongezeka zaidi baada ya kukuta simu ya mkononi ikiwa imewekwa juu ya nguo za ndani zenye rangi mbalimbali. Zilikuwa zimekunjwa vizuri. Niliinua macho yangu na kumtazama Dabupe ambaye naye alikuwa na tabasamu kama mimi. Ghafla tabasamu langu lilianza kutoweka taratibu baada ya kukuta picha ya mtumaji pamoja na jina lake. Picha haikuwa ya mpenzi wangu Andrews na jina lake lilikuwa ni Hansi. Niliinua macho tena na kumtazama dada Bupe. Nilivuta pumzi ndefu na kuzibana kisha nikaziachia kwa pamoja. Dabupe aligundua utofauti uliokuwepo kwenye uso wangu, akatoa kicheko kidogo cha kishambenga.
Vipi, kuna tatizo?
Huyu ndo nani tena?
Huyu ni handsome boy, anaitwa Hansi.
Sasa mbona ameandika I love you?
Ndo hivyo tena, kijana amekwisha kufa na ameoza.
Sasa inakuwaje hapo, mbona sielewi? Nikaoja kwa mshangao huku nikikumbuka maneno ya Fadhili kwa Dabupe hakuwa mtu mzuri hasa kwa mabinti wa wenzake.
Acha kujibebisha mtoto wa Kitanga. Kijana watu anaomba nafasi ndani ya moyo wako.
Sasa na Andrew na itakuwaje?
Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo ulioni Dabupe?
Mimi sioni tatizo lolote. Kwani kupenda ni dhambi?
Andrew akigundua itakuwaje?
Kwani amekuoa babu?
Dabupe, mimi naogopa mwenzako aka. Nikazungumza kwa nikikumbuka lile songo mbingo lilokuwa limetokea nyumbani kwa Fadhili na kaka Imran kwa sababu hiyo hiyo ya kuwachanganya wanaume. Lakini pia nikakumbuka tena maneno ya Fadhili na kusema kuwa Dabupe alikuwa na tabia ya kutongozea vitoto vya kike wanaume.
Wacha uoga, unafikiri wanawake wote hao unawaona wana mmoja tu? Kikubwa ni kucheza nao kwa umakini.
Dabupe alizungumza pasipo hata na chembe ya wasiwasi wala aibu mwanamke yule. Kwa dada Bupe, unanishaurije?
Ushauri wangu ni huu, usipoteze bahati. Mtu amejileta mwenyewe, kanyaga twende. Kwani shida iko wapi?
Lakini si unajua mwenzako tayari nishampenda Andrews.
Kama unampenda Andrews, huyu Hansi mlie visenti vyake alafu basi.
We Dabupe wewe, hivi unanionaje?
Usiwe na wasiwasi Tumu, wala hutagonganisha.
Haiwezekani mwanamke mmoja kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja.
Hivi, yani utastaarabika lini Mwantumu? Kila siku unakuwa yule yule wa kijijini kwenu Tanganyika.
Mimi mwenzako hata sikuelewi. Yaani hapa kwa Andrews ndo nimefika.
Yaani mimi unanikera na huyu Andrews wako, maana hatunywi wala hatuli. Ukiingia tu Andrews, ukitoka Andrews, kama mwehu vile.
Dabupe, mimi kwa Andrews sio mwehu tu, bali ni chizi.
Kalagabao na uwezi wako.
Alizungumza Dabupe maneno ambayo maana yake ni mtu asiyejielewa. Kumbe wakati nazungumza na Dabupe, kaka yule alinitumia zawadi alikuwa amekwisha ingia mgawani na kusimama kwa nyuma yangu akinitazama kwa macho ya uchu. Nikamwona Dabupe akinikonyeza, ndipo na mimi nilipogeuka na kumkuta Hansi amesimama ananitazama kwa tabasamu la uba. Ah, wewe! Nilishtuka na kukimbilia jikoni. Sikutaka hata kukutana na mwanaume yule, maana ningeweza kujikuta nashawishika na kumsaliti kipenzi changu, ua la moyo wangu, asali wangu Andrews.
Karibu Hansi. Asante sana, mbona mrembo amenikimbia jamani? Anakuonea aibu eti. Naweza kuja huko?
Karibu. Alizungumza Dabupe huku akimwonyesha ishara kuingia kule jikoni nilipokuwa nimejificha mimi. Hansi alivuta hatua moja moja hadi kule jikoni, alijikuta nimejibanza nyuma ya mlango. Nilishtuka sana baada ya kumuona. Ah, wewe. Nilizungumza kwa kuhamaki baada ya kumuona kijana yule amenifuata kule jikoni.
Jamani mtoto mzuri, usiniogope bwana.
Alizungumza Hansi kwa sauti ya kubembeleza huku akinisogelea zaidi. Wewe naomba usinisogelee.
Mambo vipi mrembo?
Poa.
Umepata zawadi zako?
Zawadi gani?
Dabupe hajakupa kabasha?
Hansi alizungumza kwa kitamani kunigusa, lakini kutokana na ndinda nilizokuwa nimeziweka usoni aliahirisha.
Mungu wangu, huyu mwanamke ipoje?
Hansi alionekana kukasirika kutokana na kitendo cha dada Bupe kutonipa bahasha ya zawadi yangu. Sijui.
Naomba basi nikubusu kidogo.
Wewe unibusu kama nani?
Unajua nakupenda sana Mwantumu.
Asante kwa hilo, nashukuru.
Naomba basi wewe mpenzi wangu.
Mbona umechelewa sasa?
Ina maana tayari una mpenzi?
Tena nampenda sana mpenzi wangu.
Du, basi fanya niwe hata kidumu chako.
Kwani unanionaje kaka? Naonekana kama malaya eh?
Sio hivyo Mwantumu, mwenzako nakupenda sana.
Ndio nimeshakwambia hivyo, umechelewa. Nikaongea kwa sauti ya msisitizo. Wakati mimi na Hans tulipokuwa jikoni tukaendelea kubishana, Andrews alifika mgawani, alipitiliza moja kwa moja hadi alipokuwa ameketi Dabupe kama ilivyokuwa kawaida yake.
Hodi.
Dabupe alishtuka baada ya kumwona Andrews, akawa kama vile amewekewa bomu kwa pani kutokana na vile alivyokuwa anahangaika.
We, mbona leo kunipigia simu kama unakuja? Leo nimekuja kumfumania mke wangu.
Acha wivu wa kijinga wewe, mtoto wa watu hana tabia kishenzi kama hizo.
Hai, niambie yuko wapi mtoto mzuri?
Asubuhi yote unamuulizia mtoto wa watu, yuko kwao.
Mbona siku nyingine anakuwepo mida hii?
Hiyo ilikuwa zamani, sasa hivi haruhusiwi kutoka tena ndani kwao.
Kwa nini?
Kuna watu waliwaona wakati mnamchezea, wamekwenda kushtaki huko kwao.
Da, sasa itakuwaje maana mwenyewe nimekuja kwa lengo la kuonana naye. Unajua nampenda sana mdogo wako.
Andrews alizungumza kwa unyonge, maskini kaka watu, pasipo kuelewa kama mpenzi wake nilikuwa nimebananishwa jikoni na kimtu fulani hivi kijinga kijinga. Usijali, baadaye atakuwepo.
Basi naomba chai.
Andrews alizungumza kwa akijiweka kwenye kile kiti nilichokuwa nimekalia mimi karibu na mlango wa kuelekea jikoni ambako mimi na Hans tulikuwepo. Usikae hapo. Dabupe alipaza sauti kumtahadharisha Andrew asikae kwenye kile kiti. Andrews aliinuka haraka haraka na kugeuka kutazama kile kiti kama kilikuwa kina kitu ambacho hakutakiwa kukikalia.
Kuna nini?
Siku hizi wateja hawaruhusiwi kukaa huku.
Lakini mimi nipo tofauti na wengine.
Hauna tofauti wowote ule kwangu. Yaani nyie wote ni wateja. Dabupe aliendelea kumjibu kwa mkato Andrews kiasi cha kumfanya aingiwe na mashaka.
Lakini Dabupe, leo unaonekana upo sawa.
Niwe sawa nisiwe sawa, nenda kakae kule.
Kwani nimekukosea wapi Dabupe?
Bana wewe, nenda huko. Andrews akabaki tu anashangaa. Fie nini?
Mteja kwangu ni fala tu.
Alizungumza Dabupe huku akikoroga uji wa ulezi uliokuwa unachemka kwenye jiko la mkaa pembeni na pale alipokuwa ameketi.
Aya bana, lakini mpenzi wangu wa jambo,
Nenda huko kwa ukamuulizie. Dabupe alizungumza kwa kionyesha kwa mwiko upande wa nyumbani kwetu. Andrews alipoa na kuwa mpole zaidi ya alivyokuwa mwanzo. Hakutegemea kama siku ile angepokelewa kwa design ile. Alitamani dunia ipasuke atumbukie ili asiendelee kuonana na Dabupe kwa siku ile. Kule jikoni mimi na Hans tulikuwa tukiendelea na mazungumzo pasipo kufahamu kilichokuwa kinaendelea huko nje kati ya Dabupe na Andrews. Hans alikuwa akinikera kiasi cha kunifanya nizungumze kwa sauti kubwa tena yenye ukali. Kule nje Andrews alisikia ile sauti nilikuwa nimeitoa nilipokuwa nazungumza na Hans. Alishtuka kidogo na kumtazama Dabupe usoni. Dabupe naye akamtazama kwa jicho la kebei na kumpotezea.
Ni sauti ya Tumu hiyo.
Kwani vipi?
Samuel umeniambia yupo.
Kwani umemwona wapi?
Nimesikia sauti yake huko jikoni.
Wewe, shika adabu yako. Huko jikoni hakukuhusu. Toka ondoka. Alizungumza Dabupe kwa ukali akijifanya amekasirika. Kutokana na msimamo wangu nilokuwa nimeonyesha kule jikoni, Hans alikata tamaa na kuamua kutoka nje na kuniacha mle jikoni. Alikuwa mpole na mdogo, utafikiri amenyeshewa na mvua. Andrews alizidi kupatwa na kigugumizi baada ya kumwona Hans anatoka jikoni ambako alikuwa amesikia sauti.
Nini kinaendelea hapa?
Aliuliza Andrew kwa mashaka huku mapigo ya moyo yakiongezeka spidi. Kama unachokiona, alijibu Dabupe tena kwa kebei. Wakati Andrews akiwa katika hali ile ya mshangao na mimi kule jikoni pasipo kuelewa kama Andrews alikuwepo pale, nikatoka nje. Macho yangu yakakutana na macho ya Andrews.
Mungu wangu, Mwantumu, kumbe uko hivyo?
Sio hivyo unavyofikiria.
Pumbavu. Na kuheshimu, kumbe malaya tu.
Mungu wangu Andrews, unanikosea.
Dabupe, na kuheshimu, kumbe unamuuza mke wangu.
Bwana, hebu tuondokee hapa, mkeo umemuoa lini? Dabupe alizungumza kwa ufupi kwa kionyesha ishara kumfukuza Andrews.
Kwa nini kinaendelea hapa?
Achana naye uchizi. Alijibiwa hivyo Hans baada ya kuuliza. Dabupe ndo alimjibu.
What? Unaniita mimi nani?
Andrews alizungumza kwa kivuta hasira. Alipiga hatua kumsogelea Dabupe kwa ajili ya kumtandika makofi angalau mawili matatu. Hans alisogea mbele ya Dabupe, alisogea haraka sana na kumkinga asingie katika hatari ya kutandikwa. Andrews alijaribu kumsukuma Hans ili amfuate Dabupe, lakini Hans alimzuia.
Wewe, chezea kwingine, usicheze na Dabupe na mke wangu. Mke wangu Mwantumu.
Hans alizungumza kwa kukoroma huku akielekeza kidole kwa Andrew.
Mke wako? Hivi unajielewa wewe? Huyu ni mpenzi wangu mimi,
alizungumza Andrews kwa kujimwamba fai.
Ondoka Andrews, nitakufunga kwa kunifanyia vurugu kwenye hoteli yangu.
Dabupe alizungumza kwa vitisho kwa kipunguza jazba kwa Andrew. Hansi ambaye alikuwa na hasira za kunikosa mimi alimsukuma kwa nguvu Andrews wangu ambaye alipepesuka na kutaka kudondoka, lakini alijizuia kwa kuweka mikono chini. Andrews alijiinua na kumfuata Hans kwa kasi ya ajabu na kumtandika ngumi maeneo ya chini ya jicho. Hans alipepesuka hadi alipokuwa nimesimama mimi na Dabupe. Pasipo kujishauri mara mbili, Hans alimfuata kwa kasi Andrews, lakini Andrews alimpokea na kumtandika ngumi moja takatifu chini ya kidevu. Nilipoona msala ule nilikimbia kujificha nyuma ya mgongo wa Dabupe. Hans akawa amesimama mbele yetu. Andrews alichukua sufuria iliyokuwa inachemka uji wa ulezi jikoni, alimwaga kwa nguvu uso wa uso wa Hans, lakini sijui ni kwa bahati mbaya au nzuri, Hans aliinama haraka. Uji ule ukatoa usoni kwa Dabupe.
Mama, nakufa!
Dabupe ambaye alikuwa amesimama mbele yangu alipiga yowe la maumivu makali yaliyotokana na kuunguzwa na ule uji wa ulezi. Andrew, umeua! Nilipaza sauti huku nikiinama, nikamuinamia Dabupe ambaye alikuwa akiendelea kupiga kelele kwa ajili ya maumivu akiwa chini. Andrews na Hans walipobaini kuwa Dabupe alikuwa ameungua vibaya usoni, watu wawili walichomoka na kutokomea kusikojulikana. Ndani ya dakika moja tu watu walikuwa wamejaa mgawani pale. Kila mmoja alikuwa akijitahidi kuhoji kilichokuwa kimetokea. Hata hivyo, kati yangu mimi na Dabupe hakuna ambaye alithubutu kuelezea chochote zaidi ya kuomba msaada tu wa kumpeleka mgonjwa hospitali. Amani ya moyo wangu ilikuwa imetoweka jioni ya siku ile. Niliogopa sana kwa sababu kama mama na baba ndani mle wangebaini chanzo cha kuunguzwa Dabupe, ingekuwa ni tatizo kwangu. Niliamini kwa asilimia zote kwa safari ya kwenda kwetu kijijini ilikuwa imenukia. Nilijitahidi kufanya kazi zangu na kuzimaliza mapema sana siku hiyo. Niliandaa meza ya chakula kama kawaida yangu, kisha nikaingia chumbani na kujifungia. Kikubwa ambacho nilikuwa nakisubiri ni kesi jioni hiyo, kisha kupigwa out kurudi kijijini. Mnamo majira ya saa 4 usiku nilitoka chumbani na kukuta taa za sebuleni zimezimwa. Nikabaini kila mtu alikuwa amelala. Nilinyata taratibu na kwenda mezani kuangalia chakula ambacho nilikitenga. Nilifurahi sana nilipokuta kimeliwa. Nikarudi chumbani kwangu na kujilaza kitandani, nikawa naendelea na mawazo ya tukio lilokuwa limetokea mchana ule kule mgawani kwa Dabupe. Jambo lingine kubwa sana ambalo lilinichanganya zaidi ni usalama wa mahusiano yangu na Andrews. Nilikata tamaa na kuamini kuwa mimi na Andrews ndio ilikuwa basi tena na isingewezekana kuwa pamoja milele abadani. Pamoja na kwamba nilimpenda sana na kumheshimu na kulinda penzi lake, lakini mwisho wake ndio ulikuwa ule. Niliumia sana na kujikuta nikishindwa kuzuia machozi kutiririka kwenye mashavu yangu. Hadi ilipofika kwenye majira ya saa 7 hivi ndipo usingizi ukawa ukiniiba taratibu kutoka kwenye lindi la mawazo. Nilitegesha vizuri mwili wangu niweze kulala na kuachana na habari za kuwaza jambo lile. Sauti ya mlango wa chumbani uligonga, ilinishtua. Niliinua shingo yangu na kusikilizia kwa makini. Mlango ulikuwa unagongwa taratibu na kwa umakini wa hali ya juu. Nani? Nilihoji kwa wasiwasi. Mlango uliendelea kugongwa kwa mtindo ule ule wa pole pole. Nikaanza kuhisi mapigo ya moyo yakienda mbio. Nikahisi ni lazima angekuwa baba au kaka Imran. Sikuweza kumuhisi Fadhili kwa sababu Fadhili hakuwahi kunifanyia vituko kama vile. Nikiwa na wasiwasi nilisogelea mlango na kufungua taratibu huku nikichungulia nje. Nikamwona baba amesimama mlangoni huku akiwa na kaoshi pamoja na bukta tu. Wakati nimesimama nikitazama kwa mshangao, alinisukuma kidogo na kuingia chumbani kwangu kwa spidi. Alizunguka na kusimama nyuma yangu huku akinionyesha ishara kufunga mlango. Baada ya kuhakikisha kuwa nimetia komeo kwenye mlango, alininyanyua juu juu. Baba, nilizungumza kwa sauti ya aibu huku nikiwa hewani. Amenibeba baba juu juu.
Njoo hapa mtoto mzuri, leo nipe mambo matamu.
Lakini baba, si unajua nipo mwezini.
Wala usijaleta, mimi nilikuwa na safari ya kuja huko huko mwezini.
Baba alizungumza bila kujitambua huku akianza kunipapasa kwenye mapaja yangu ambayo alikuwa amefunikwa na kanga ambayo nilikuwa nimejistiri nayo kwa kujifunga kifuani. Nilianza kuhisi lile pepo langu la uba lilianza kunipanda taratibu kutokana na hisia nilizokuwa nazipata kutoka kwa mikono ya baba. Potelea mbali, nikaona afadhali baba amekuja, pengine angenisaidia kuniliwaza kutoka kwenye ule wakati mgumu nilokuwa nao. Huwezi amini, asikwambie mtu, hakuna kitu kinachouma kama kuachwa na mtu unayempenda. Na kuambia usipokuwa makini unaweza kujikuta unagawa kama njugu, na ukija kushtuka Umeshaliwa sana. Ah, subiri baba. Nilishindwa kuvumilia na kujikuta nikizungumza maneno yasiyoeleweka. Baba alinibana pale chini kwa goti lake la mguu wa kushoto, kisha midomo yake ilitua kwenye madafu yangu ya kifuani na kuanza kulamba koni kwa ufundi. Jamani nyie da, nashindwa kuelezea kwa vile nilivyokuwa najihisi pale kitandani. Baba alikuwa akinifanyia vitu vigeni ambavyo vilinifanya nisahau shida zote ambazo zilikuwa zinanikabili. Sidhani hata huyo Andrew alikuwa namng'ang'ania kama angekuwa na uwezo pamoja na utundu kama alikuwa nao akinionyesha baba. Nikabaini kumbe mama alikuwa na faidi sana, na ndio maana alikuwa akimuonea wivu sana mume wake. Kumbe wakubwa wana faidi jamani nyie ka. Sijui kipi kilikuwa kinanichelewesha hadi kufika kumrusharusha na kumrushia mwiko fundi yule. Baba aliendelea na shughuli yake ya kunipagawisha mtoto wa kitanga. Kusema ukweli, nilijikuta nikiwa hoi bin taabani na kuomba matibabu kutoka kwa daktari wangu ambaye alikuwa amenisababishia mwenyewe maradhi. Wakati mimi niko kwenye ile hali, ghafla nikamwona baba akihangaika mle chumbani kama vile kulikuwa kuna kitu anakitafuta. Nilishtuka kidogo na kuinua kichwa kutazama, nikamwona akielekea nyuma ya kabati ambako kulikuwa kuna upenyo kidogo. Akajitumbukiza na kujibanza. Wakati naendelea kushangaa vioja vile, nikasikia mlango unagongwa tena. Nilishtuka sana. Nilianza kuogopa na kuhisi pengine mama aliamua kumsaka mume wake kutokana na kutokumuona chumbani kwao. Nisikufiche, yani nilikuwa natetemeka, ukizingatia zaidi ugongaji wa safari hii haukuwa polepole kama vile alivyokuwa anagonga baba. Nilikuwa nawaza na nikawaza sana. Nikajipa nguvu na kusogea. Nilipofungua mlango tu, kabla hata sikumtazama kwa makini mgongaji, nikajikuta nikivamiwa na kudondoshwa chini. Kumbe alikuwa kaka Imran. Jamani nyie, alichokifanya yeye ni kurudisha mlango kisha akanishika mkono na kuninyanyua kutoka pale chini nilipokuwa nimedondoka. Safari hiyo mlango haukuwa umefungwa.
Mwantumu mpenzi, nimeshikika mpenzi wangu,
alizungumza kaka Imran huku akinikokota kuelekea kitandani. Kwa kuwa nilikwisha amua kujitoa kumpa utamu baba, nikagoma kusogea kitandani kama alivyokuwa akitaka kunikokota Imran. Hapana kaka Imu bwana, mimi sitaki.
Nisaidie Mwantumu mpenzi wangu, kesho nitakupa zawadi.
Kaka Imran alijaribu kunibembeleza kwa kijaribu kunifunua kanga na kunipapasa kwenye mapaja, na mimi nikajitahidi kukwepesha mwili wangu asiguse, hasa kwenye maeneo ya mapaja, lakini kaka Imran akawa king'ang'anizi. Kusema ukweli, akili yangu haikuwa sawa kabisa kwa sababu niliamini baba alikuwa anashuhudia kila kitu alichokuwa ananifanyia kaka Imran. Pengine kaka Imran angekuwa ametangulia chumbani mle, nafikiri ningempa mzigo pia. Hata kipingamizi kutokana na hali ambayo ningekuwa nayo nisingempa, ila tu nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa. Hali nilikuwa nayo baada ya kuachwa na mpenzi wangu nilizidi kunivuruga, mpenzi wangu Andrews. Wakati kaka Imran akiendelea kunifanyia vile, mlango ulifunguliwa na Fadhili akachungulia. Kumbe na yeye alikuwa ameamua siku hiyo kunitembelea chumbani kwangu kumaliza migogoro yetu na kurejesha mapenzi yetu kama zamani. Macho yangu na macho ya Fadhili yakakutana. Nguvu za kumenyana na kaka Imran zikaongezeka zaidi. Nilimsukuma kwa nguvu kaka Imran kiasi cha kudondokea kule kwenye kabati usawa na sehemu aliyokuwa amejificha baba. Fadhili hakuweza kuamini macho yake kwa kile kitendo alichokishuhudia. Wivu na hasira vikampanda na kujikuta akipayuka pasipo kujishauri.
Mama, mama njoo uone huku.
Fadhili alipaza sauti kumuita mama yake. Imran aliweza kumwona Fadhili alivyokuwa akimshangaa kama video ya mazombi. Aibu zikamvaa na kujihisi kaishiwa nguvu. Alipogeuza shingo yake upande wa kushoto, akajikuta macho yakimtoka zaidi na kuchanganyikiwa baada ya kumkuta baba naye amejibanza nyuma ya kabati, tena akiwa hana hata nguo moja mwilini. Mambo yamekuwa mengi. Waswahili wanasema mambo yametaradadi, kumekucha. Bi Fatma kama akija sijui ataamua nini. Kumbuka Fadhili kamwona ndugu yake Imran, lakini Imran amemwona babake Mzee Sekiza. Mbaya zaidi amemwona akiwa hana nguo yoyote, yani mtupu kama alivyozaliwa. Hii inaitwa mkamatwa kamkamata naye wa kwake. Mimi sijui, lakini majibu ya maswali yako najua unajua wapi pa kuyapata. Tukutane katika sehemu ya 6. Kumbuka tu naitwa Karen Steve na simulizi yetu ni Binti wa Kazi wa Kitanga.